Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi ikiwa ni pamoja na kukutana na wadau mbalimbali wa uchaguzi. Katika kutekeleza jukumu hilo, tume imefanya kikao kazi kati yake na asasi za kiraia zilizopata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kikao kazi ambacho kimefanyika Julai 13, 2024 kwenye ofisi za tume jijini Dodoma. Akifungua kikao kazi hicho, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Kailima Ramadhan amezikumbusha asasi zilizopata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kutekeleza jukumu hilo kwa weledi ili wananchi wenye sifa wajitokeze kujiandikisha.
Wahamasisheni watu wajitokeze kuboresha daftari.
Bwana Kailima ametoa rai hiyo kwa asasi zilizopata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kufanya kazi hiyo kwa niaba ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo.
Lakini wakumbushe uwepo wa sheria hizo ambazo tena majukumu ya tume ambayo mnaenda kuyatekeleza sehemu yake ambayo ni kutoa elimu ya mpiga kura. Sheria zingine zote za nchi zinaishi hivi sasa, zote zinaishi. Kwa makatazo mengine yote yapo kwenye sheria za nchi za sasa yataendelea kuwepo muda wote wa majukumu ya tume kipindi hiki cha uboreshaji, na Mungu akituweka hai wakati wa uchaguzi mkuu 2025, rais wa bunge na madiwani. Hivyo vibali mnavyopewa leo na fursa mnayopewa leo haitoi fursa wala kibali cha kwenda kukiuka aina yote ya sheria za nchi zilizopo. Ukiambiwa hapa kwa mujibu wa sheria usipite, usipite. Kama kuna hoja basi ndio tuzungumze, tuwasiliane na tume tuweze kuwasiliana na mamlaka hiyo husika.
Akiwasilisha mada kuhusu mwongozo wa elimu ya mpiga kura wa mwaka 2024, mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa uchaguzi Bwana Grayson Okado amezielekeza asasi hizo kuzingatia miongozo ya uchaguzi katika utoaji elimu ya mpiga kura.
Ukifungua kwenye kitabu chetu hapo mtakuja kuona mambo ya kuzingatia wakati na kutoa elimu. Sio haya pekee, sio haya pekee, tutazingatia na mengine yote ambayo ukiyazingatia utakuwa umezingatia katiba, umezingatia sheria zingine na hata yale mambo ya msingi kwenye utekelezaji wa majukumu ambayo ukitekeleza hilo utakuwa umehakikisha kwamba dira na dhima ya tume imefanikiwa.
Mkurugenzi wa idara ya habari na elimu kwa mpiga kura Bi Giveness Aswile ametumia kikao kazi hiki kuzikumbusha asasi kufanya kazi kwa niaba ya tume.
Kuna 2019 kuna mkoa tulikwenda wakalianzisha swala tu, huna losi ripoti huwezi kupewa, na bahati mbaya sana walioyaeneza hao ni miongoni mwetu mwa asasi ambazo tulikuwa tumepewa kibali, lakini tulipitishana hivi hivi pale chuo cha mipango, jamani, nenda tukafanye hivi, hadithi kule zinakwenda zingine. Lakini naamini safari hii haya maswala hayatajitokeza. Lakini lawama zikija hawasemi asasi fulani, tume safari hii imefanya hivi. Tunaomba mtulindie sana hicho kitu.
Naye mkurugenzi msaidizi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Ofisi ya Msajili wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Bwana Musa Sang'anya amezungumzia asasi za kiraia kujikita katika kufuata sheria za uchaguzi wakati wote wa utoaji wa elimu.
Kwamba tuifanye kazi yetu kwa weledi, kwa yale mema na mazuri ambayo tumepitishwa kufahamu ni zile how na why katika utekelezaji wa majukumu yetu, ni vyema tukazingatia, tusi trespass tukaanza kwenda kinyume na yale majukumu yetu ya msingi.
Miongoni mwa washiriki wa kikao kazi hiki kati ya tume na asasi za kiraia zilizopata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wamezungumzia umuhimu wa zoezi hili.
Mafunzo haya nimeona kwamba ni ya muhimu sana kwa sababu kadri ambavyo tunafanya uchaguzi kwa miaka kadhaa ikapita, kuna vitu vingi huwa tunakuwa tumevisahau. Lakini kwa kupata nafasi hii pamoja na mada ambazo zimewezeshwa kwenye mkutano huu, zimetusaidia pia kutukumbusha mambo mbalimbali ambayo tunatakiwa kwenda kuyafanyia kazi sisi kama watu wa elimu. Lakini kupitia mafunzo haya na nafasi hii ambayo sisi tumeipata, tunaona kwamba itakwenda kuwa ni chachu kwa ajili ya kuleta mabadiliko kwenye jamii ya Watanzania walioko Vijijini ili waweze kutumia hii fursa kwanza ya kujitokeza kujiandikisha, lakini pia waweze kujitokeza hata kile kipindi cha kupiga kura ili waweze kuwachagua viongozi ambao watakuwa ni viongozi wenye kufaa katika kuleta maendeleo katika jamii.
Nimeshiriki leo kwenye mkutano huu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na kwenye mkutano huu tumejifunza vitu vingi vipya ambavyo tume imefanya maboresho makubwa ya katika utendaji wake kwa ujumla, ambao sisi tunaweza kuyatumia kwenye kutoa elimu kwa wananchi ambao wanatarajiwa kuandikishwa, wale wapiga kura wapya na wale ambao wanatarajia kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura. Vitu vingi ambavyo tumejifunza, lakini mojawapo ikiwepo ni hii system yao mpya ya uandikishaji, ambayo mtu pia anaweza kuanza hatua ya mwanzo yeye mwenyewe yuko nyumbani kupitia simu yake, ima ni simu janja au hata simu yake ndogo ya mkononi ile ambayo sio Android. Lakini pia jinsi gani zile hatua zote ambazo watu wanatakiwa kupitia wakifika pale, yule ambaye ameanza nyumbani atakuwa kuna hatua fulani ameshazivuka tayari, ataenda kwa urahisi zaidi, lakini yule ambaye hajaanza nyumbani vipi anatakiwa aanze na nini ambayo anatakiwa kuwa nacho na mengi kama hayo ambayo tumejifunza. Pia tutakwenda kupeleka kwa wadau wetu wananchi kwa kule Zanzibar ambao wanaandikishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, na waweze kupata hiyo haki yao kwa mujibu wa sheria.
Kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala hii, mimi ni Shafiru Makosa.